Young Africans ambayo ina kibarua kizito mbele yake kwenye michezo mitano ambayo itafuata kuweza kuicheza ama ambayo wataicheza, lakini pia kwenye msimamo wa ligi ambako wanaonekana bado wako nafasi ya chini, wanahitaji kuweza kuzichanga vyema karata zao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasogea juu ama wanaenda mbele kwenye msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu 2019 2020. Najua unatamani kuweza kufahamu michezo mitano ambayo iko mbele ya Young Africans ni ipi. Sasa kukata kiu yako ni kwambie kwamba jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utafahamu ama nitakufahamisha hapa. Huna haja ya kuweza kunilipia ada wala chochote kile, nitakufahamisha tu, lakini ukishajiunga kwa kusubscribe, mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine pia wa karibu yako, ili na yeye awe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na ripoti na taarifa zetu mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Young Africans ambayo nasema kwamba ina kibarua kizito mbele ambacho kinakuja ama kwenye michezo mitano ambayo wataicheza, naweza kusema hivyo, na hii ni kulingana na namna ambavyo msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ambavyo unaonekana. Sasa wakati hesabu zao zikionekana zinakwenda fresh, yani sawa kabisa kwa upande wa Young Africans, lakini pia ratiba ya michezo mitano ambayo itakayofuata inalazimisha Young Africans kuweza kuzichanga vyema karata zake ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuongeza pointi, kwa maana ya kuongeza alama, lakini pia kuendelea kupeleka ile pressure kwa watani wao wa jadi, nawazungumzia Simba Sports Club, lakini pia kupeleka pressure kwa wapinzani wengine ambao ni Azam Football Club, ambao ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa zenye ubora kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ndanda Football Club ambao Young Africans waliupata ugenini juzi, na hii ni wazi kwamba inaweza kusema kwamba imetuliza pressure ya Yanga katika vita ya kuweza kusaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara kwa msimu huu 2019 2020, na hilo linachagizwa zaidi na sare tasa ambayo Simba Sports Club waliipata. Nazungumzia watani wa jadi wakubwa sana wa Yanga hapa, ambapo waliweza kulazimishwa suluhu, kwa maana kwamba mchezo ulimalizika kati ya Simba Sports Club mbele ya Prisons ya jijini Mbeya bila kuweza kufungana. Naizungumzia siku ya Alhamis juma lililopita. Yanga yenyewe imejiweka sawa na hesabu zake tofauti na awali, kwani sasa inaweza kuwa sawa na Simba katika msimamo wa ligi ikiwa itapata ushindi katika michezo yake minne ama mitano ya viporo, wakati kabla ya watani wao Simba kupoteza alama 5 kwa kufungwa bao 1-0 na Mwadui Football Club, kisha kutoa sare hiyo siku ya Alhamis na Prisons ya kutokea pale jijini Mbeya. Yanga kimahesabu ingekuwa nyuma kwa tofauti ya alama 5 hata kama ingepata ushindi katika michezo yake ya viporo. Sasa hata hivyo, wakati hesabu zinaonekana kwamba zinakwenda sawa kwa Yanga, ratiba ya michezo mitano ambayo inafuata itailazimisha kuweza kuzichanga vyema karata zake ili kuweza kujitengenezea mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri ya kuweza kuongeza presha kwa Simba pamoja na Azam Football Club ambazo ndizo timu ambazo zinatajwa kuwa wapinzani wakubwa kwa upande wa Young Africans katika mbio za ubingwa na pia kuweza kutimiza lengo lao la kutoa taji hilo msimu huo. Vinginevyo hesabu yao ya sasa itakuwa ni kazi bure. Mechi hizo tano ambazo ziko mbele ya Young Africans, wacha ni kutajie hapa ni kwamba Yanga itacheza dhidi ya Tanzania na ya JKT Tanzania, lakini pia ina mchezo na Biashara United ya kutokea pale mkoani Mara, lakini pia ina mchezo na Simba Sports Club Na ina mchezo dhidi ya Singida United na mchezo wa tano ni mchezo dhidi ya Mwadui Football Club. Na unafahamu kumbukumbu ya ugumu ambao Yanga imekuwa ikiupata pindi inapokutana baadhi ya timu hizo ambazo nimeweza kuzitaja hapo juu ama hapo awali, pamoja na kiwango bora ambacho zimekuwa zikionyesha katika ligi kuu msimu huu. Ni mambo mawili ambayo nasema kwamba yanaweza kutoa ishara kwamba mabingwa hao wa ligi kuu mara 27 wana kazi kubwa ya kuweza kufanya ili wavune alama za kutosha za kuwafanya ama wawe sawa au wawapiku Simba pale kileleni. Katika michezo hiyo mitano dhidi ya JKT Tanzania ndio inaonekana kuwa mteremko kwa upande wa Yanga kutokana na kumbukumbu nzuri ambayo wanayo na wamekuwa nayo dhidi ya timu hiyo pindi wanapokutana ama pindi wanapokuwa wanacheza. Katika michezo mitano ya mwisho waliokutana katika ligi kuu, imeibuka na ushindi mara zote ikifunga mabao 15 huku ikiwa haijaruhusu bao hata moja. Kana kwamba haitoshi, JKT Tanzania imekuwa na mwendo wa wastani katika ligi kuu msimu huu na imekuwa ikikosa mwendelezo wa ubora katika kudhihirisha hilo katika michezo yake ama michezo 10 iliyocheza hadi sasa. Imeibuka na ushindi mara 4 na kutoa sare 3 na kupoteza michezo mitatu huku ikifunga mabao 8 na kuruhusu nyavu zake kuweza kutikiswa mara 8. Kwa vile itakuwa nyumbani, nazungumzia Yanga ina nafasi kubwa ya kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Biashara United na Mwadui Football Club, ingawa inatakiwa kuweza kuingia kwa tahadhari kubwa katika mechi hizo kutokana na kiwango bora ambacho timu hizo zimeonyesha pindi zinapokabiliana na timu zenye majina makubwa. Ni Mwadui Football Club ambayo ilihitimisha utemi wa Simba msimu huu baada ya kuweza kuibamiza bao 1-0 pindi zilipokutana Oktoba 30 mwaka huu, lakini Biashara United nayo ilionyesha ushindani wa hali ya juu sana katika michezo yake dhidi ya Simba na Azam Football Club, ingawa iliweza kupoteza yote. Udhaifu wa safu ya ulinzi za timu hizo mbili unaweza kuwa silaha kwa Yanga ambayo hata hivyo nayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya kushindwa kuweza kutumia vyema nafasi ambazo imekuwa ikiweza kuzitengeneza pindi wanapokuwa wanacheza mchezo dhidi ya Singida United ambayo inaonekana iko dhoofu. Ile hali inaonekana unaweza kuwa rahisi zaidi pia kwa Young Africans na kuibuka na ushindi ama kuibuka na matokeo ya alama 3 kutokana na kiwango kibovu sana ambacho timu hiyo ya Singida United imekuwa nacho kwa msimu huu 2019 2020 na ingali ikiendelea kuburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kumbukumbu ya mechi zilizopita baina ya timu hizo unailazimisha Yanga kupanga mikakati kabambe ya kuweza kuhakikisha wanapata ushindi katika michezo ama katika mchezo huo dhidi ya Singida United. Tangu Singida United ilipopanda daraja katika msimu wa 2017 2018, timu hizo zimekutana mara tatu katika uwanja wa Namfua ambako mechi ya mzunguko wa kwanza msimu huu itachezwa, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare huku wenyeji wakifunga bao 1 kwa Yanga na wakifunga bao 1. Hapana shaka kwamba kigingi kwa Yanga ni mchezo wao mkubwa ambao ndio pengine unaweza kusema kwamba watagawana alama ama mmoja ataibuka na ushindi kati ya watani wao wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club ambao umepangwa wenyewe kuchezwa siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, anazungumzia mwakani 2020, kwani ndio unaweza kujenga pia au kubomoa na kutegemea na matokeo ambayo yanaweza kupatikana kwenye mchezo huo. Ushindi ambao utaifanya Yanga sio tu iongeze alama bali pia kuwapunguza kasi watani wao wa jadi, lakini ikiwa tofauti, maana yake Simba ndio watakaonufaika na kuweza kukaa mahala ama mahali pazuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Baadhi ya wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumza akiwemo Mwalimu Kashasha na kusema kwamba bado mechi hizo hazitoshi kuweza kuamua vita ubingwa, na anasema kwamba ukiangalia idadi kubwa ya timu msimu huu zimekuwa zikionyesha kiwango kizuri. Hii inachangiwa na mambo matatu. Kwanza ni maandalizi ambayo zimefanya, pili ni hofu ya kutokuwemo katika kundi la timu nne ambazo zitashuka daraja moja kwa moja, hivyo zinapambana ziweze kukusanya idadi kubwa ya alama ili zijiweke salama. Lakini kingine, wachezaji wanaona kwamba hiyo ni fursa kwao kujitangaza, hivyo ni mapema sana kusema nani atakuwa bingwa kwa msimu huu. Hayo ni maneno ya Mwalimu Kashasha. Lakini pia mdau mwingine kocha Bakari Malima, jembe la Ulaya kama ambavyo anafahamika, ambaye ni mchezaji wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, anasema kuwa mechi mbili zitakazofuata dhidi ya JKT Tanzania na Biashara United ndio zitatoa taswira halisi ya kama Yanga itatumia vyema mwanya wa Simba kuangusha alama ili kuikaribia na kuweza kuipiku kileleni. Amenukuliwa akisema ukiangalia mechi dhidi ya Ndanda juzi ambayo ilichezwa, Mkwasa hakufanya mambo mengi zaidi ya kuwapanga wachezaji katika nafasi zao halisi, kuwapa uhuru na kujenga kisaikolojia. Sasa michezo inayofuata haiwezi kuwa rahisi kwa sababu kwenye soka timu huwa na kawaida ya kumsoma mpinzani kabla haijakutana naye. Kwa hali hiyo ni wazi kwamba JKT Tanzania imeitazama Yanga ili ijue udhaifu na uimara wake kabla haijakutana nayo. Kutokana na hili, naamini ushindi katika mechi dhidi ya JKT Tanzania na Biashara United utakaochezwa Yanga kupata ushindi katika michezo inayofuata, kwani utajenga hali ya kujiamini kwa wachezaji lakini pia vinginevyo utarudisha hali ya kutojiamini. Bado naona kuna kazi ya kufanya kwa Yanga, mwisho wa kumnukuu Malima. Kwa hiyo hizo ni michezo mitano ambayo iko mbele ya Young Africans, ama michezo ambayo Yanga watakutana nayo siku za hivi karibuni baada ya mapumziko ama baada ya michezo ya kimataifa ambayo inaendelea. Nazungumzia kwenye timu za taifa, na baada ya hapo itarejea ama ligi itarudi kama kawaida kwa ajili ya kuweza kupambana ama kwa ajili ya kuweza kuendelea kama kawaida. Ikumbukwe kwamba Young Africans ina mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia ina mchezo dhidi ya Biashara United, bado ina mchezo na Mwadui Football Club ambao waliwasimamisha Simba, lakini pia kuna mchezo wa Simba pamoja na Yanga. Hiyo ni michezo mitano ambayo iko mbele ya Young Africans kwa wakati huu, ikiwa ni msimamo wa ligi unaonyesha kwamba Simba Sports Club ameendelea kutawala ama ameendelea kubaki kileleni na alama zake 22 ambazo amezivuna baada ya kucheza michezo 9 kwenye ligi kuu, huku kwenye nafasi ya pili Kagera Sukari wakiwa wamekalia vyema nafasi hiyo wakiwa na alama zao 20 baada ya kucheza michezo 10. Lipuli Football Club wanafuatia kwenye nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 10 na wamejikusanyia alama 18. Kwenye nafasi ya nne Tanzania Prisons na michezo 10 alama zao 16, huku Namungo Football Club wenyewe wakiwa na michezo 10 huku wakiwa na alama 16 kwenye nafasi ya tano. Alama 15 kwenye michezo 11 ambayo wameicheza JKT ina JKT kwenye michezo 10 walioicheza na alama zao 15 inawafanya wao kuweza kubaki katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, huku Mtibwa Sugar ambayo iko kwenye nafasi ya saba na alama zake 15 kwenye michezo yake 11. Ruvu Shooting inafuatia katika nafasi ya 8. Alliance Football Club, Mbao Football Club kwenye nafasi ya 10, huku wanalambalamba wa Azam Football Club wakiwa na michezo 7 ambayo wameshakwisha kuicheza na wamevuna alama 13. Polisi Tanzania katika nafasi ya 12 na alama zao 13, huku Coastal Union kutokea pale jijini Tanga wakiwa katika nafasi ya 13 na alama zao 11 baada ya kucheza michezo 10. Mwadui Football Club hawa waliowasimamisha Simba wenyewe wapo katika nafasi ya 14 na alama zao 11 kwenye michezo 11 ambayo wamekwisha kuicheza. Young Africans Yanga kwenye nafasi ya 15, michezo mitano pekee, ndo timu pekee ambayo Imecheza michezo pungufu kulingana na timu nyingi ambazo zipo kwenye msimamo huu, ikiwa na michezo mitano na imejikusanyia alama zake 10 kwenye michezo mitano ambayo wamekwisha kuicheza mpaka sasa hivi. KMC inafuatia katika nafasi ya 16, Biashara United katika nafasi ya 17, Mbeya City katika nafasi ya 18, Ndanda Football Club wao wapo katika nafasi ya 19, huku Singida United ambao ndio wanaburuza mkia katika nafasi ya 20 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Kwa hiyo kimahesabu hapa unaona kabisa kwamba michezo ambayo iko mbele ya Young Africans ikichanga vyema karata zao, basi watapanda katika nafasi kubwa za juu, aidha katika nafasi ya kwanza na kuweza kuipiku Simba Sports Club, ama kusalia katika nafasi ya pili endapo itafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo wataicheza. Ndo timu pekee ambayo imecheza michezo michache kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Niweke nukta, niambie maoni yako ni yapi kuelekea kwenye michezo hii mitano ambayo iko mbeleni kwa Young Africans, na tutegemee kipi ama tutarajie kitu gani kuweza kukipata kwa Young Africans ambayo iko chini ya kocha mwangalizi wa wakati huu, ama naweza kusema kwamba ambaye anakaimu nafasi hiyo, Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye ndiye yuko na kikosi cha Young Africans kwa sasa na michezo hiyo mitano ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kibarua kizito ambacho kipo kwa Young Africans. Maoni yako nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili uwe unaweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zetu na vyote ambavyo vipo kwenye trendi, kwa maana kwamba vinavyozungumziwa sana, basi utavipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Assalamu alaikum.